Alois Mvuma ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, banda ambalo tupo sasa hivi asubuhi ya leo. Chuo chetu kama miongoni mwa vyuo vikuu vya Tanzania tunatoa elimu ya juu, tunashiriki kwenye maonyesho haya ya TCU ambayo ni ya kila mwaka, na ushiriki wetu umekuwa na manufaa makubwa kwa sababu tunakutana na wadau mbalimbali wa elimu, ikiwa ni pamoja na vyuo vingine, kupeana uzoefu, kupeana mawazo mbalimbali, lakini pia kukutana na wanafunzi watarajiwa, lakini pia na wazazi wao na watu wengine ambao wanatamani kujua habari za vyuo vikuu vya Tanzania ikiwemo MUST. Chuo hiki kwa kweli kimsingi ni chuo ambacho kama jina linavyoeleza, Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia. Kwa hiyo tumejikita zaidi katika kutoa elimu na taaluma kwenye sayansi na teknolojia, tukitambua umuhimu wa sayansi na teknolojia kwenye maendeleo ya nchi yetu na dunia kwa ujumla. Kama mnavyoona, wanafunzi wanakuja, wanafunzi watarajiwa wanakuja kupata taarifa mbalimbali ili wafanye machaguo sahihi kutokana na walivyofaulu kwenye mitihani ya form 6 au mitihani ya kidato cha 4. Na tunayo timu ambayo imekuja hapa basi kujaribu kutoa ufafanuzi mbalimbali kuwasaidia wanafunzi wafanye uchaguzi sahihi wa fani watakaosoma wakiingia chuo kikuu. Kwa hiyo tunazo program katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya cheti au stashahada. Tunazo program kwenye ngazi ya stashahada and diploma, lakini pia kwenye ngazi ya degree au shahada ya awali au shahada ya kwanza au bachelor, lakini pia tuna programs kwenye degree za juu, yani PhD na masters. Kwa hiyo ukiangalia program zetu zinavyoonekana zote zimejikita kwenye kutoa sana skills au ujuzi, ili wanafunzi basi wanaposoma chuo chetu waweze kuondoka na ujuzi ambao utawasaidia kwenye kushindana kwenye soko la ajira, lakini pia kuweza kujiajiri na kuajiri watu wengine. Lakini pia ili kuongeza mkazo kwenye kuwapa wanafunzi ujuzi, pia tuna kitengo maalum kwa ajili ya kupokea mawazo ya wanafunzi na kuweza kuyalea kwenye kitu kinaitwa incubation, kuyalea mawazo na kuyatamia, ili basi ifikie mahali mtu anapomaliza kusoma, kama alikuwa na wazo ambalo linaweza likawa la kibiashara, tunamsaidia kwenye kituo chetu cha inaitwa Technology Transfer na Innovation. Kwa hiyo my point ni kwamba mwanafunzi anakuja chuoni kwetu kama ana wazo ambalo nafikiri linaweza likakuzwa likawa la kibiashara, pia ni mahali pazuri pa kuanza kusoma chuoni kwetu, kwa sababu tuna mazingira ambayo yametengenezwa kwa ajili ya kumpatia hiyo nafasi ya kuboresha ile wazo lake mpaka likawa la kibiashara. Lakini pia chuo chetu, nashukuru serikali imeendelea kutoa fedha kuboresha miundombinu mbalimbali, miundombinu ya karakana, miundombinu ya maabara za kisasa, na naamini kwamba mwanafunzi akija chuoni kwetu basi atapata nafasi ya kusoma nadharia madarasani na kwenye vyumba vya mihadhara, lakini pia nafasi ya kujifunza kwa vitendo kwenye karakana mbalimbali, lakini pia kwenye maabara mbalimbali, ili basi kuunganisha nadharia na hizo practical training, anakuwa na ametoka mishiba kabisa. Kwa hiyo nawakaribisha wanafunzi wote wanaotamani kusoma degree za sayansi, uhandisi, teknolojia wafanye MUST kuwa chaguo lao la kwanza, kwa sababu ni chuo ambacho kina uzoefu wa muda mrefu wa kutoa elimu katika maeneo hayo. Lakini pia niwakumbushe tu chuo chetu kimejipambanua kama chuo ambacho kinajikita kwenye kutoa skills zaidi kwa sababu ya historia yake. Chuo kilianza kama chuo cha ufundi Mbeya miaka 86 mpaka 2005 na 6. Kwa hiyo tumekuwa na uzoefu wa kufundisha kivitendo zaidi. Lakini pia baadaye chuo kikapanda hadhi na kuwa chuo kikuu mwaka 2012. Mpaka leo ni miaka 10, 11. Kwa hiyo historia yetu inatupa nafasi ya kujipambanua kama chuo ambacho tuna uzoefu wa kutoa elimu ya vitendo ambao kimsingi hata wanafunzi wanaohitimu chuoni kwetu wakienda kwenye soko la ajira au wakienda kujiajiri wanaonekana kweli kuna utofauti katika maeneo hasa ya skills. Kwa hiyo naendelea kutoa wito kwa wanafunzi watarajiwa waje hapa kwenye banda letu, waulize maswali mbalimbali, tutawapa maelekezo na maelezo kufanya machaguo sahihi ya program watakazosoma ili basi watakapoingia chuoni basi waweze kufaulu vizuri. Ila pia naomba nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa hii awamu ya 6 chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, ameendelea kutoa kipaumbele kwenye elimu ya juu, kwenye kutoa fedha za kuboresha miundombinu, kutoa fedha za kuboresha maeneo mbalimbali ya kuongeza ubora wa elimu ya juu. Lakini pia kuna mradi ambao unaendelea sasa hivi, mradi wa kimkakati, mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya uchumi. Mradi huu unakwenda kuongeza miundombinu ya kisasa pale chuoni kwetu, lakini pia anaenda kuongeza vifaa vya kisasa vya kufundishia na kujifunzia na kufanyia tafiti. Lakini pia umeenda kutoa nafasi kwa wahadhiri wetu kwenda kusoma elimu za juu zaidi. Tunapoongea sasa hivi kuna zaidi ya wahadhiri 82 wanasoma vyuo mbalimbali katika ngazi ya uzamili na uzamivu Ili basi watakaporudi waweze kuongeza nguvu kuendelea kutoa elimu ambayo ni bora zaidi na inayokidhi mahitaji ya soko la ajira, lakini pia mahitaji ya jamii na mahitaji ya dunia kwa ujumla. Kwa hiyo naendelea kushukuru sana serikali na nitoe wito kwamba serikali iendelee kuviangalia vyuo vyetu kama inavyofanya, ili basi mwisho wa siku tamaa ya serikali kuona vyuo vikuu ikitoa wataalamu walioiva tayari kwenda kutoa mchango kwenye kujenga nchi yetu, hiyo tamaa basi ipate kutimilika kwa wakati.